Ilikuwa inacheza hapa katika dimba la Mkapa, na nyie kama wenyeji wa mchezo, kwa mara ya nne Simba mnashindwa kufurukuta mbele ya Yanga, ubaya ubwela unashindwa tena kufanya kazi.
Inatakiwa ifike mara ngapi ndio tuseme kwamba imekuwa?
Inaonekana
Sishangaa.
kama Young Africans sasa amewaweza, na pia hatua mpaka mashabiki wanasema haistahili kuwa dabi, haistahili kuwa watani zao.
Nafikiri swala sio kustahili kwamba kuwa watani yetu ama watani zao, labda kwa ndani sisi international timu ya mbali sana. Yanga anatufunga leo, wanatutoa namba 7 kwenye ubora ya Afrika, hawatuondoi, nabaki pale hata wachezeni mara washinde, sio mara nne hata mara master na ila football kila mtu ameona leo timu ya Simba jinsi imecheza kipindi ya kwanza vizuri sana, tumecreate chance ya tukashindwa kutumia, lakini vile vile ukiangalia pia tunasema kitu gani? Kipindi ya pili wenzetu ikawa upande yao, na niweze sema tu, unajua kuumia kwa mchezaji wetu Kagoma ni moja kati ya vitu ambayo ilipelekea timu yetu sasa kidogo sasa ile kasi na uwezo ya ku maintain match ikaweza kutelemka, na alikuwa na uwezo. Fikiria Kagoma aliyochezewa foul tu kipindi ya kwanza, ile foul kanga ambayo ndio ilifanya kuanzia pale aumie. Yanga wote walisimama kushangilia. Hiyo ni football. Wote walisimama kufanya kitu gani? Kushangilia. Hii inaonyesha kwa namna gani yule ni mchezaji ambaye alikuwa hatari sana na nini. Kwa mara ya kwanza tangu mimi naangalia dabi sijamuona Pacome wala Aziz wanashindwa kuwa katika ubora leo.
Sisi, moja kati ya kitu ambacho mashabiki wa Simba wengine nikizungumza nao wanazungumzia swala la mwamuzi, lakini kwako imekuwa tofauti pengine
Swala ya mwamuzi sasa tusiongelee. Yaani ni kukubali tu. Ni aidha mamacha ambayo iko nakuya Simba tu, yani tukiona mwamuzi ni yule nani? Kayoko. Ni kwamba tusiingie uwanjani wapewe tu pointi 3 na magoli 3. Kwa sababu tayari anaingia kama mchezaji ya Yanga. Kayoko katika machi yote versus Simba lazima aiwe. Kumbuka mwaka jana Mwanza Simba versus Azam. Niye ndo alifanya matokeo ikawa vile.
Lakini katika mchezo uliopita na Yanga hakuwa yeye Kayoko.
Leo unaangalia, subiri master anaangalia. Katika machi angalia jinsi ilikuwa. Haya, machi iliyopita ambayo unasema akuwa yeye Simba ilinyoa penalti ya Boka. Alimcheza kijini. Leo Boka amemvuta Kibu ndani wa box, ndani. Anatoa nje. Refa yuko karibu, linesman yuko jirani, ametoa nje. Isa foul. Amechezewa tena Kibu kipindi ya kwanza, goli ya huko. Refa akapeta. Unategemea kitu gani?
Hiyo sio kweli.
Ifike hatua
Sio kweli kwa sababu gani? Nyinyi ni watu wa Simba.
tika yo solo banini? Si ndio wale wale matatizo hapa. MC Petit ndo anaongea, yo solo yani unaongea kitu gani?
Pengine kiufundi
Kwanza umejiandikisha kupiga kura, utachagua kiongozi.
Nimejiandikisha. Ndio. Na pia tumejiandikisha kutafuta kupata kadi ya Yanga tu wanachama halali. Sisi tunashinda, sio wao tunashinda tu.
Swala iliyo mbele ni kujiandikisha kupiga kura wa Tanzania yote tarehe 27 Novemba kwa viongozi wa serikali ya mtaa pamoja na wajumbe. Hiyo ndio kitu muhimu. Mengine yote hapa leo refali ameharibu, tuendelee. Masala kwa hiyo refali Kayoko leo alikuwa mchezaji wa 12 wa timu ya Yanga. Alibeba, iko wazi. Yaani ifike hatua sasa kwa sababu
sio kwamba imefikia hatua nyie Yanga sasa inabidi mtafute mbadala mwingine njia ya kuifunga.
Masala sasa tumenyimwa penalty mbili.
Inaonekana imekuwa ngumu Petiti. Naona lakini kuna baadhi ya matukio wamekuwa wakilalamika,
Kama yapi masanga yebisanganga na ebite na moni te masanga.
wanadai kadi ya njano ambayo alipewa beki wa mwisho ilistahili kuwa red card.
Haya, tunaweka red card kubali Na penalty yetu mbili. Penalty mbili. Haya, Kamara ile bila alicheza ilikuwa tayari amedakia nje. Haya. Ngapi?
Petiti, pengine kwa matokeo haya
Nani aliyenufaika sasa hapo na matokeo? Nani aliyenufaika? Master Nangasi, unaliuliza na mimi nakuuliza, nani aliyenufaika?
Penalti ungepata?
Petiti, pengine
Kwani haya anasema penalty mngepata, kama anajua penalty hatuwezi pata, kwa nini hajatugaia? Kwani hajatupatia?
lakini swala la mwamuzi wa mchezo huu
Hajatupatia. Kile kitu iliyobaki macho utafikiri kama vile mwana referee, kama macho wa mtaani.
Vipi kuhusu Ateba?
Kama man of the match eza ye Ramadhani Kayoko.
pengine
Serikali ya Tanzania, viongozi wa matimu wa Simba wa Yanga wanapambana soka hii ya Tanzania ifike mbali.
Ila watu kama warefali wa Kayoko wanalifuta, wanatelemusha ili kufurahisha labda moyo zao.
Ubora MC Petit.
Mwenye kitu gani?
Na ilionekana ilifikia hatua na moja kitu ambacho mashabiki wa Simba wanalalamika, kocha Fadlu Davids mara baada ya kumtoa Kibu Denis inaonekana anaingia Kijili, ikiwa inatafsiriwa kwamba Simba anakwenda kuzuia, kwamba mashambulizi kama ilipelekwa kwa kasi.
Ukijaribu kufuatilia macho ya Simba, Kijili anapoingia na Shomari akiwa ndani, Kijili anakucheza winga wa kulia na amekuwa ana impact. Leo imetokea ameingia, hakuwa na machi mzuri. Ukisema kama aliingia kuzuia, manake ni